Bwana, mambo vipi? Kama kawa kama kawa wizi, unyama ni mwingi ndani ya nyumba. Hope uko poa kabisa wewe mtazamaji wa Anwaary TV. Wakumuita Abu Hilali ndo mimi hapa. Bwana, leo tunazungumzia kitu kimoja ambacho kinahusiana na msanii wa Singeli au wasanii wa Singeli ambaye ni Dogo Paten pamoja na Mdogo Sajent. Back in the days kulikuwa na story kwamba walikosana na kila mmoja akaendelea na shughuli zake. Sasa hapa katikati Mdogo Sajent kachukuliwa na Chino na wamefanya ngoma, lakini pia Dogo Paten pia naye alipata shavu kwa Zuchu na wakafanya kitu, na sasa hivi nadhani kila mtu anamfahamu Dogo Paten na imani hamna mwingine ambaye hamfahamu Mdogo Sajent. Sasa hapa niko na mshikaji Kileme ambaye yeye ni mdau wa muziki wa Bongo Flava pamoja na Singeli. Nikisema hivyo nadhani unanielewa. Nadhani yeye sasa atatuambia kwa upana yeye anaona wapi hawa washikaji wote wawili ama madogo wote wawili. Bwana, mambo vipi?
Fresh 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 fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida kabisa.
Bwana, nadhani story ya Dogo Paten pamoja na Mdogo Sajent unaielewa vizuri.
Yeah.
Kumekuwa na sakata ambalo lilikuwa likiendelea ambalo lilifanya wao wawili kuweza kutengana na nyimbo yao, na Dogo Paten alitoa nyimbo akasema kisa salio. Wewe hiyo unaizungumzia vipi?
Mimi ile pale naichukulia kwa engo kwamba ni ngoma kama ngoma, kwa sababu ile ngoma kipindi anaifanya yule Dogo Paten, sio kwamba ilikuwa ni ile ngoma walifanya wote Salio. Ya, alikuwepo wote Dogo Paten na Dogo Sajent. Kwa hiyo ni ngoma tu, ni ngoma kali na ni moja ya ngoma ambayo iliweza kuwatoa wote wakiwa pamoja.
Ndio. Lakini baada ya ile ngoma kwenye walipokuwa kwenye process za kushuti ile ngoma, inaonekana kwamba Mdogo Paten, Mdogo Sajent yeye ndo alikuwa akipewa shavu zaidi na waliokuwa wakiwabeba ili kazi ya muziki iende. Pale ulitokea mtafaruku, wakagombana, kila mmoja akaenda sehemu yake. Sasa Dogo Paten kuna ngoma alitoa akasema kwamba nyimbo iliyofanya tugombane ilikuwa Salio. Nadhani unaipata hapo, unaizungumzia vipi baada ya yale yote kwa yametokea?
Nikirejelea maneno ya rais wa lile kundi lao la Tabasamu, aliweza kuzungumzia moja ya kitu kuhusiana na Dogo Paten, akasema kwamba Dogo Paten alikuwa ni mtu ambaye hahitaji kuambiwa, yani ni mbishi. Kwa hiyo huenda hiyo ndio ikawa ni sababu ya kupelekea kati ya Dogo Paten na Dogo Sajent kuweza kugombana. Lakini hawa watu tukisema tuwachukulie kimazingira, naona ni bado ni watu wadogo sana. Yani katika muziki hawa ni watu wadogo sana, yani bado ni watoto namaanisha. Kwa hiyo huenda tu ikawa ni sababu za hapa na pale za madogo hawa kuweza kuweka kidogo mzozo, lakini sidhani kwamba hawa madogo wawili wana bifu. Lakini nachofikiria mimi, bifu hawana hawa madogo. Maybe huenda management ambayo ilikuwa ikiwamiliki ndio ilikuwa inafanyeje, ilikuwa inasababisha madogo kuweza kuchukiana au kuanzisha migogoro.
Sahihi kabisa. Niliona interview moja ya meneja aliyekuwa akiwa meneja wa wasanii wote wawili ambaye ni Mdogo Paten pamoja na Sajent. Alikuwa akizungumzia kwamba Dogo Sajent ni kweli alimyeyusha mwenzake, na wewe pia unaleta maelezo kwamba kuna utoto ulifanyika tu hapa katikati. Hii nayo imekaa vipi?
Yani inapomaanisha kusema kwamba ni utoto, yani inamaanisha kwamba unajua wanapokuwa wamekaa watoto wawili, yani muda wowote jua kwamba hawa ni watoto wanagombana, alafu baadaye wanafanyeje? Wanapatana. Kwa hiyo sababu kubwa ilikuwa ikisemekana ambayo ile iloletea sababu yani mpaka madogo yakaweza kutofautiana yalikuwa ni mavazi. Nakumbuka Dogo Paten alizungumzia kuhusiana na mavazi kwamba mavazi ambao wanamvisha Dogo Sajent na yeye ni tofauti, kwamba Dogo Paten kidogo kama Dogo Sajent kama wanamgaramia fulani hivi, ila yeye anakuwa anafanyeje? Yeye anampiga chini, wanampa mavazi ya kawaida. Kwa hiyo ile dogo unakuta ana mind. Kwa hiyo katika ile kumind akahisi kwamba anabaguliwa. Umeona? Na uthibitisho wa maneno hayo ni rais wa kundi lao ile la Tabasamu ndio alikuwa akifanyaje, akiyazungumza maneno. Mimi nilimuelewa sana maneno ambayo alikuwa akiyazungumza, kwa sababu nilijaribu kumfuatilia na kimuziki. Yes, kimuziki naweza nikasema kwamba Dogo Paten na Dogo Sajent. Dogo Sajent ana muda mrefu katika muziki. Ya, ana muda mrefu katika muziki japo kwa nani zao Paten naye anasema kwamba ana muda mrefu, lakini wote mimi nimekuja kuwajua kwenye ngoma ya Salio ambao wamefanyeje? Wameweza kutoa, ambao ndio ngoma ambayo iliweza kuwatoa wote wawili. Lakini wote wanasema kwamba toka long time 2017 18 wote wapo katika tasnia ya muziki na wanafanya vizuri.
Ndio.
Yeah.
Kama umewahi kufuatilia kwenye baadhi ya kurasa za mitandao ya kijamii hasa TikTok, Dogo Paten alifanya interview Na mshikaji mmoja hivi ilisemekana kuwa nani mdogo Sergeant nguo zilitolewa za watu wote wawili wakawe kama ma P Square walivyokuwa, lakini zile nguo mdogo Paten alizichukua zote, nani mdogo Sergeant alizichukua zote, umeona? Baada ya kuzichukua zote kwenye hiyo siku ya kushuti akamwambia mdogo Sergeant amebaki masaa 3, mdogo Paten sasa akatafute nguo, umeona? Kwa hiyo ugomvi mkubwa ambao ulikuwa umeendelea pale ni nguo. Wewe unaona ni nguo au ni kubaguliwa kwa mtu mmoja?
Kwanza mimi nitaenda moja kwa moja nitasema ugomvi mkubwa tusizungumzie nguo sana, lakini tayari hiyo ilishakuwa ni dalili ya kufanyeje kama kuna ubaguzi fulani, kwa sababu wewe ni ile pale unajua ishakuwa ni management na wale wote ni watu ambao wapo chini ya watu. Kwa hiyo na yale mavazi yalioletwa ni kwa niaba ya kufanya video ya ngoma fulani. Umeona? Na zile nguo zimekuja kwa sijajua lengo la kuja kwa zile nguo labda ni kwa Dogo Sergeant peke yake au Dogo, lakini mimi naamini kwamba itakuwa zile nguo zimeletwa ili watu wafanyeje, washine waende wakatoe video. Umeona? Kwa hiyo hapo ndio maana nikasema mwanzo sababu si hawa madogo, ila management huenda ndio ikawa nini, ndio ikawa chanzo cha kutaka kuwaweka madogo mbali. Yes.
Sasa tukiachilia mbali hayo, tunafahamu kwamba mdogo Sergeant tayari amepata shavu kwa Chino Kid au Chino Wanaman. Lakini pia kwa mdogo Paten pia naye amepata shavu kwa Zuchu. Wewe wote hao wawili unawazungumzia vipi au unawaona wapi?
Wote nawaona kwamba ni wasanii wazuri na watafika mbali. Ila tukija kumwangalia, tukianza kwa Dogo Sergeant, Dogo Sergeant amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi anapofanya interview muziki wa Bongo Flava ni kama anatupilia mbali. Yaani anakuambia kwamba kwa sasa hivi kuimba Bongo Flava hawezi. Umeona? Sasa nikiangalia na sehemu ambapo alipo Chino Wanaman tunaona anaimba ni muziki huu wa ndani. Umeona? Lakini tukija kumwangalia Dogo Paten yeye anaimba miziki yote. Ya, anaimba singeli, pia anaimba na Bongo Flava. Kwa hiyo kwa jinsi ninavyomuona Paten namwangalia kwa jicho la pili. Naona kwamba ni mtu ambaye huenda kwa ngoma ambazo atakuwa anazitoa zikawa zina hits kutokana labda na kwa mtu ambaye alomshika mkono. Hatuwezi jua amejipanga kumsupport kiasi gani, lakini kama atamsupport kwa kumsupport, yani tuseme kwa kujitoa, Dogo Paten atafika mbali. Lakini pia hata Dogo Sergeant sio kwamba yuko sehemu mbaya. Yuko kwa Chino. Chino tunamfahamu ni msanii mkubwa tayari kwa ile kadi ambayo alikuwa nayo mwanzo na sasa hivi imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo wote naona ni wasanii na watafika mbali kiujumla. Yes, na kubwa tu ni la kuwaambia kwamba wale madogo wote wanaweza.
Sawa. Kutokana na hiyo situation sasa, unajua Watanzania tayari wameshajigawa kwa makundi. Kuna wapo wa mdogo Sergeant, kuna wapo wa mdogo Paten. Umeona? Na anayekubalika mpaka sasa hivi, si kwa maneno yangu lakini ni mambo yalivyo. Mdogo Paten tayari ana watu. Umeona? Yaani watu wanamkubali. Na mdogo Sergeant pia naye pia ana watu wake ambao wanamkubali. Sasa wewe unaweza vipi wewe kama sasa mchambuzi wa muziki wa Bongo Flava unaweza kuwaweka vipi hawa mashabiki wakawa na upendo na hawa wasanii wote ambao bado wanajitafuta na bado ni madogo?
Unajua sisi yani mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wana asili moja. Unapotoa mziki mzuri, yani pindi utakapotoa mziki mzuri, wataupenda huo mziki. Unaweza ukahisi kwamba wako upande wako. Lakini wewe leo umetoa ngoma hii imehit. Kesho ukatoa ngoma hii, ukatoa ngoma nyingine lakini haikuweza kuhit. Akaja mwenzako akatoa ngoma ikahit pia. Utahisi kwamba mashabiki kama wamelalia sehemu fulani. Lakini kubwa ni kwamba hawa mashabiki huwa wanafuata kitu kizuri.
Ndio.
Ya, mashabiki wenyewe huwa wanafuata kitu kizuri. Huwa hawaangalii upande kwamba Dogo Sergeant sijui anajua. Ili ajue inatakiwa atoe hits. Atakapotoa hits basi atapata, atafanyeje? Atapata mashabiki wengi. Lakini pindi kama hatotoa hits basi mashabiki vile vile hawatofanyeje? Watamtema na wataendelea mbele kufuata nini? Kikubwa tu ni madogo wajipange, watoe hits, wote wanaweza kiujumla. Kwa hiyo pindi atakapojipanga wakitoa hits kali nini, mashabiki watawapata. Mbona mashabiki wapo kibao?
Sawa. Imetokea sasa umekutana na Dogo Paten, umekutana na Dogo Sergeant. Wewe neno lako kubwa ambalo utawaambia hawa madogo ni lipi?
Neno kubwa la kwanza nitakalowaambia kwanza ni kwa sababu tayari kwa ngoma ambazo washazifanya. Ya, ngoma Salio unajua ni ngoma ambayo imewatambulisha.
Katika industry. Watu wengi wanafahamu. Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho mimi cha kuambia, cha kwanza nitawapa hongera. Ya, nitawapa hongera kwa sababu wamefanya kazi kubwa mpaka wamekuja kuonekana na watu. Lakini kingine ambacho nitakuwa ni kama kidogo nitawaambia bana, mmeshakuwa madogo sasa hivi, industry ya muziki inawatambua Tanzania na nje ya mipaka sasa hivi inawajua. Umeona? Kwa hiyo hebu fikirieni kufanya kazi na msiwazi maneno ya watu na wala hata msisikilize. Umeona? Ngoma yenu ya Salio ndio ngoma ya kwanza iliyowatoa wewe kati ya Sajent na Paten. Kwa hiyo mkifikiria kufanya ngoma nyingine tofauti na Salio, mtafika mbali zaidi kuliko kuweka mpasuko kama huo.
Sawa kabisa. Yeah. Bwana, mimi na imani kwamba Watanzania tungefurahi zaidi kama tungeweza kumuona mdogo Paten pamoja na mdogo Sajent, hii bifu lao linaisha, wakafanya kazi kama ilivyokuwa kitambo. Yaani wasichukulie kama bifu za wasanii wakubwa wakati bado wako chini na bado wanazidi kujitafuta. Kwako mtazamaji wa Anwaary TV, unaweza kushare hii video au pia unaweza ukatoa comment, lakini pia usisahau kusubscribe. Lakini nikukumbushe tu usisahau kutoa comment ili tuweze kujua, na kama Dogo Paten au mmoja wao akibahatika kuiona hii video, na imani itakuwa ni chachu ya mabadiliko kati yao. I'm go by the name ABWH, ukiniita Abu Hilal utakuwa umetisha kinoma noma. Hii hapa ni Anwaary TV.